Assalamu alaikum, karibu kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata gauni ya ngazi tatu yenye kikoti. Kwa hiyo jinsi ya kukata, kwanza utakunja kitambaa chako mara mbili. Mimi na mara nyingi huwa natumia gazeti. Sawa, kwa hiyo utakunja mara mbili na baada hapo utapima nusu inchi kwa ajili ya kuchukulia vipimo au kwa ajili ya kushonea. Sawa, hii tunakata hiyo half ya juu unayoiona kwenye hiyo gauni. Sawa, baada hapo kipande chetu ni inchi 7, na baada hapo utapima bega. Kwangu ni inchi 3, kwa kuwa vipimo vyako unavijua mwenyewe. Kwa hiyo utashuka inchi 3.5, na nimeshuka inchi 3.5 kwa sababu nusu inchi tunakuja kuitoa. Sawa, na baada hapo kipande changu mimi ni inchi 6, yani kifua changu urefu ni inchi 6 na nusu inchi kwa ajili ya kuja kuunganishia na ngazi za chini. Baada hapo utatoa shingo inchi 1.5 kwa mimi, lakini kawaida huwa ni inchi 3, 2.5 hadi inchi 3, lakini kwa sababu hii haina zipu utatoa inchi 3 kwa inchi 3. Hii mimi wa kwangu ni mdogo sana. Kwa baada hapo utalinganisha inchi 3.5 ambazo nimeshuka au wewe utakazoshuka, na baada hapo utanyosha mstari kama unavyoniona mimi nanyosha, na utanyosha mstari wa bega kuja kwenye kifua. Baada ya kunyosha kama hivyo, utatoa nusu inchi ya kulazia bega. Sawa, baada ya kutoa utanyosha mstari. Na kata hivi, hiki kipande hakina kazi, ila nakata hivi ili kuonyesha jinsi gani hiyo hafu ya hiyo gauni inavyokatwa, ili mbeleni tukija tukikata off shoulder, sitaki nianze kukata half kama hii, nataka niende moja kwa moja tu kwenye off shoulder. Sawa. Baada hapo kinachofuata sasa, tuna mzunguko wa kifua chetu ni inchi 12. Sawa, iko hivi. Mzunguko wa kifua ni inchi 12 au kifua ni inchi 12, lakini kwa sababu hii gauni ina lastiki, kitakachofanyika ni kuchukua 12. Sawa, utachukua inchi 12 utazizidisha kwa 1.5. Sawa, ukizidisha kwa 1.5 utapata inchi 18. Kwa hiyo baada ya kupata inchi 18, sasa 18 ndio ambayo utaigawanya kwa 4. Ukigawanya kwa 4 utapata inchi 4.5. Sawa, kwa hiyo ukichukua 18 gawanya kwa 4 utapata inchi 4.5. Kama unashonea kwa inchi 1 utajumlisha na inchi 1. Mimi nashonea kwa nusu inchi, kwa hiyo utajumlisha na nusu inchi ya kushonea, kwa hiyo jumla itakuwa ni inchi 5. Sawa. Kwa hiyo hapa tutapima inchi 5. Nimetoa maelezo marefu, tafadhali yazingatie vizuri. Kwa hiyo inchi 4.5 ndio kifua chetu na nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Na kwa sababu ina lastiki, kwa hiyo kifua cha juu na kwenye tumbo itakuwa ni sawa, inchi 5 kwa inchi 5. Baada hapo utanyoosha mstari wako kama hivyo. Baada ya kunyoosha utagawanya mstari wako wa kwapa. Kwa hiyo inchi 3 ukigawanya kwa 2 unapata 1.5, na baada hapo utaunganisha kwapa lako kutoa shape ya kwapa. Sawa? Baada ya kufanya hivyo, kinachofuata sasa, sisi gauni yetu haina mikono, ina mikanda, yani ni sawa na off shoulder. Kwa hiyo kama ina mikanda, kinachofuata tutachukua pale ambapo tumepinda ile kwapa, ndipo ambapo tutapima kuanza kuchukua vipimo vyetu vya hiyo gauni au hiyo hafu ya juu. Kwa hiyo utapima inchi 1.5 kwangu mimi, na baada hapo utanyoosha mstari. Baada ya kunyoosha mstari, kwa hiyo kwangu mimi ndo itakuwa ni hivyo. Sawa, umeiona? Lakini kwa sababu hii gauni haina mikono, kwa hiyo tutarudi nusu inchi ili ile mikanda yetu isiishie hapa mwisho wa bega, ije kidogo kwa ndani. Kwa hiyo tutarudi nusu inchi au unaweza ukarudi inchi 1.
Kwa mimi nimerudi nusu inchi kwa sababu ni mtoto. Na shingo utashusha nusu inchi ili kutengeneza shape kidogo ya shingo kama unavyoiona hiyo gauni yenyewe kwenye screen unavyoiona. Baada hapo kinachofuata utakata kipande chako, kwa sababu sisi tunahitaji kipande cha chini na sio juu. Kwa hiyo utakata kipande chako kama ambavyo unaniona mimi nakata. Baada ya kukata sasa, kwa sababu gauni yetu ina mikanda kama unavyoiona, kwa hiyo tutachukua kile kipande ambacho tumekata juu. Sawa, kipande ambacho tumekata juu ni hiki hapo. Sawa, ukipima urefu ambao tumepima kutoka pale ambapo tumekata hadi juu tunapata inchi 2. Kumbuka kwamba inchi 2 hii inakuwa ni mara mbili, kwa inakuwa ni inchi 4, yani nyuma na mbele. Unaiona hiyo mikanda imezunguka kwenye kwapa la mbele na kwapa la nyuma. Kwa hiyo wewe unachofanya utapima kama hivyo, utapata, mimi nimepata inchi 5 na robo. Wewe utapima kwa mujibu wa vipimo vyako. Sawa. Baada ya kupata hivyo sasa utafanya hivi. Utachukua kitambaa chako utakunja mara mbili. Na tunakunja mara mbili kwa sababu hii mikanda inaanza kwenye kwapa la mbele, la nyuma inakwenda juu. Kwa hiyo ile inchi 5 na robo ambayo umeipata itakuwa mara mbili. Sawa, utapima inchi 5 na robo kama hivyo. Na baada hapo utapima nusu inchi kwa ajili ya kushonea juu. Sawa, kuja kuunganishia hapo. Kwa hiyo jumla itakuwa ni 5 na robo tatu. Sawa. Kwa utapima 5 na robo tatu kama hivyo, na kwa upande wa upana utapima inchi 1 na nusu kwa sababu mikanda ni membamba sana hiyo kama unavyoiona. Kwa ukikunja mara tatu utapata nusu inchi. Kwa utapima inchi 1 na nusu upana wa mikanda kama hivyo, na urefu ni 5 na robo tatu. Yaani mara mbili itakuwa ni 11 na nusu kama sikosei. Sawa. Baada ya kufanya hivyo, kinachofuata utakata mikanda yako kama unavyoniona mimi nakata. Sawa. Baada ya kumaliza kukata mikanda yako, kinachofuata sasa utachukua mikanda yako na kuunganisha kwenye hafu yako, ambayo hafu hii itakuwa na kipande cha nyuma, ambacho kipande cha nyuma pia utakikata sawa na kipande cha mbele kwa sababu hii haina zipu. Kwa hiyo kipande cha nyuma na cha mbele kitakuwa sawa, na baada hapo utashonea kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo kipande hiki kitakuwa mara mbili kama ambavyo ninavyoonyesha, kitakuwa mara mbili, cha mbele na cha nyuma. Sawa. Baada ya kukata kipande chetu cha juu, kinachofuata sasa tutakata hizo ngazi tatu. Jinsi ya kukata, twende tukaone. Jinsi ya kukata hizo ngazi sasa tunafanya hivi. Urefu wa ngazi ya kwanza utakuwa, urefu wetu wote ilikuwa ni inchi 13, utatoa inchi 7 ya hafu ya juu au kipande cha juu. Kwa mimi itabaki inchi 6. Inchi 6 ile utaigawanya kwa 3 kwa sababu ngazi zetu ni 3. Kwa hiyo kwa mimi nimepata inchi 2. Baada ya kupata inchi 2, kwa sababu hivi tunakuja kuviunganisha, nitaongeza na inchi 1 na nusu, lakini kwa wewe ongeza hadi inchi 2. Kwa hiyo baada ya kuongeza na inchi 1 na nusu nikapata inchi 3 na nusu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kipande changu cha kwanza kitakuwa na urefu wa inchi 3 na nusu, sawa, na upana wa inchi, sawa, urefu ni inchi 3 na nusu na upana ni inchi 5, kwa sababu hii ngazi ya kwanza inaendana na hafu ya juu. Kwa hiyo ndo hiyo hapo, ngazi ya kwanza inaendana na hafu ya juu kwa upana. Kwa hiyo utapima upana wako wa inchi 5 baada ya kukunja mara mbili, na urefu wetu wa inchi 3 na nusu hapo, na upana ni inchi 5. Hii ni ngazi ya kwanza. Sawa, Tunakwenda kwenye ngazi ya pili. Ngazi ya pili unafanya hivi, utachukua Ngazi ya pili au kipande cha pili itakuwa ni sawa sawa na urefu. Urefu wetu ni ule ule, haubadiliki. Sawa? Urefu ni inchi 3.5 na upana sasa utachukua inchi 5 uzidishe kwa 1.5. Sawa? Ukichukua hivyo utapata 7.5. Kwa hiyo urefu wetu wa kipande chetu cha pili au ngazi yetu ya pili itakuwa urefu ni upana ni inchi 7.5 kama tulivyofanya mahesabu, na urefu ni inchi 3.5. Sawa, hiyo ni ngazi ya pili. Lakini kwa upande wa ngazi ya tatu tutafanya hivi. Utachukua hicho ni ngazi ya tatu au kipande cha tatu. Sawa? Kwa kipande cha tatu itakuwa ni sawa sawa na kuchukua urefu ule ule inchi 3.5 na upana itakuwa ni 7.5 uzidishe kwa 1.5. Ukizidisha hapo utapata 11.5. Kama nimekosea mahesabu binadamu, wewe utarekebisha. Kwa hiyo na ngazi ya tatu itakuwa hiyo hapo. Kwa hiyo ngazi ya tatu ukipima nayo utapata urefu inchi 3.5. Kilichokuwa hakibadiliki hapa ni urefu tu, na upana ni inchi 11.5. Sawa? Kwa hiyo hii gauni imekamilika tayari. Hafu ya juu, mikanda tayari, ngazi zetu tatu tayari. Kinachofuata sasa tunakuja kukata kikoti cha gauni. Jinsi ya kukata, twende pamoja. Nimesahau kusema kitu. Hiki ni kipande cha mbele na ngazi zake tatu za kipande cha mbele. Kwa hiyo hivi vipande vyote vitakuwa viwili viwili kwa kipande cha mbele na cha nyuma, sawa? Usije ukajisahau. Kwa hiyo hivi vitakuwa ni vipande vya mbele mara mbili yake, ukikata utapata na kipande cha nyuma. Kwa hiyo hivi vitakuwa ngazi ya kwanza vitakuwa viwili, ngazi ya pili viwili na ngazi ya tatu viwili. Tuko kwenye kikoti. Jinsi ya kukata kikoti, kwanza tutapima vipimo vyetu kama ambavyo tunapima kawaida. Hapa sitaelezea kitu, nitaonyesha tu jinsi nilivyopima. Baada ya kukata kipande chetu cha nyuma, sasa kinachofuata tunakwenda kukata kipande cha mbele. Sawa. Kwa kipande cha mbele utachukua kipande chako kama hivyo na utatoa kopi ya kipande cha nyuma kwanza, alafu tutaendelea. Tayari tumetoa kopi. Kinachofuata sasa tutazidisha mstari wa chini ya tumbo, na baada hapo tutaongeza inchi 2.5. Kwa wewe unaweza ukaongeza kama inchi 3. Sawa. Baada ya kuongeza inchi 2.5 utaunganisha mstari wako kama hivyo, na baada hapo utakata kipande chako. Baada ya kukata kitaonekana hivi. Tumefanya hivi kwa kipande cha mbele kwa sababu umeona hapo pana kama tumeweka kimkanda, kwa hiyo itavuta juu. Ikivuta juu, kama usipoiongeza itapelea, yani itakuwa haitoshi. Kwa hiyo baada hapo utakuja utaunganisha pembeni, sawa. Baada ya kuunganisha kipande chako vizuri, kinachofuata sasa utakata kipande ambacho unatakiwa uunganishie hapo mbele, yani kutoa hiyo shape ya kama kala fulani hivi. Kwa utachukua kipande chako hicho utakata inchi 2 kwa upana na kwa urefu utakata inchi 2.5 hadi 3, na baada hapo utakishonea kama hivyo ambavyo unaona mimi naonyesha. Kwa hiyo utakapokishonea, hii ni gazeti haivutiki, lakini kwa kitambaa kitakaa sawa utakapokishonea. Na hivi ndivyo inavyokatwa hiyo nini kikoti. Sasa tunakwenda kukata mikono. Mikono yetu ina lastiki, mikono yetu chini ina lastiki na juu imevutwa marinda. Kwa hiyo utapima mzunguko wako wa hapa ule. Baada ya kupima utachukua kipande chako utakunja mara mbili na utaacha inchi 2.5.
Tunaacha inchi 2.5 pembeni kwa ajili ya kuja kuvutia marinda na chini kwa ajili ya upana kuweka plastiki. Kwa utapima inchi 2.5 na utaunganisha mstari kama ambavyo unaniona mimi naunganisha. Baada hapo utashuka inchi 1.5, na nimeshuka inchi 1.5 kwa sababu ukitaka kujua sababu nitakuwekea video chini ya description, utakwenda kuangalia jinsi ya kukata mkono. Kwa hiyo utashuka inchi 1.5, na baada ya kushuka inchi 1.5 utapima inchi 2.5, sawa kwa mimi. Sawa, baada hapo utanyoosha mstari, na baada ya kunyoosha mstari nitapima katikati ya huo mstari ambao nimenyoosha ambao ni inchi 3, nikigawanya napata inchi 1.5. Nitaenda juu nusu inchi, na baada hapo nitaunganisha kama hivyo. Sawa, kabla hujakata mkono wako unatakiwa uhakikishe, je, hii kwapa inaendana na kwapa kwenye hafu yangu? Kwa mimi imepelea nusu inchi, kwa hiyo nitaongezea nusu inchi, sawa, kwa sababu ukipima hapo utapata 3.5, na mimi kwangu ni inchi 3. Kwa hiyo nitaongezea na nusu inchi ili iwe sawa 3.5. Na baada hapo kwa upande wa upana wa chini, mkono wangu mimi wa chini ni inchi 2. Kwa hiyo nitapima inchi 2, na baada hapo utaunganisha mstari kama hivyo. Baada ya kuunganisha utakata mkono wako. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokatwa hiyo gauni na kikoti. Kama una swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment, na kama kuna sehemu yoyote hujaelewa pia niandikie chini ya comment. Jamani, msisahau kulike video zangu. Mnapo like kwa wingi ndio mnanipa motisha au hamu ya mimi kuweza kuelekeza gauni nyingine. Gauni zipo nyingi tu, kuelekeza ni rahisi, lakini naona natoa video alafu watu hawalike. Kwa hiyo kuna umuhimu gani wa kuelekeza? Kwa hiyo jinsi ya kukata ndo hivyo. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kudownload. Asante.